Namna gani? Sasa hapa ni ujio ofisa. Ni nini? Yaniko. Huko na nini? Toka toka bwana, chukua hiyo mtu. Ofisa. Wewe wacha. Wacha. Nani ofisa? Nikuje kwa hii. Wacha. Wewe wacha huko. Sasa utaenda namna gani? Wewe wacha hiyo ujinga yako wewe. Wacha. Weka yeye ndani, weka. Tupa ndani huko.
Mchekeshaji kutoka nchini Kenya, lakini pia niseme mwanaharakati kutoka nchini Kenya, Eric Omondi amekamatwa kwa mara nyingine tena kwa mwaka huu 2023, na ni mara ya tatu kwa mwaka 2023 Eric anakamatwa. Mara ya kwanza ilikuwa ni Februari 21 alipokuwa ameandamana nje ya bunge, alikuwa na wenzake wameandamana nje ya bunge. Lakini pia mara ya pili alikamatwa ilikuwa March mosi, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu. Alikuwa anashawishi watu waandamane kutokana na bei ya vyakula kuwa juu nchini Kenya. Sasa leo pia ameonekana akiwa na mkokoteni. Huu ni mkokoteni anauvuta kama una makaratasi ndani, alafu juu ameandika maneno yanayosomeka State House Express CV'S. Alafu anauvuta ule mkokoteni, anapita sehemu yenye jamu hivi, inaonekana sehemu ina jamu hivi, na kama unavyoona kwenye video hapo, na safari yake ilikuwa inaelekea ikulu ya nchini Kenya. Lakini kabla hata hajafika ikulu ya nchini Kenya, taarifa zilizoripotiwa ni kwamba Eric Omondi amekamatwa tena na polisi, na sasa hivi tunavyoongea yuko ndani. Bado haijajulikana ni nini ambacho moja kwa moja kinaendelea, lakini taarifa ya mwisho kuhusiana na Eric Omondi ni kwamba amekamatwa, na hii imekuja mara baada ya vurugu ambazo zinaendelea nchini Kenya, mara baada ya baadhi ya raia wa nchini Kenya kuvamia mashamba ya Uhuru Kenyatta na kuchoma moto, lakini pia wengine kuondoka na mifugo pale. Kwa hiyo kuna namna fulani kuna vurugu ambayo inaendelea. So Eric Omondi pia ndo kama nilivyokuambia sasa hivi amekamatwa na bado hakuna taarifa ya moja kwa moja nini ambacho kinaendelea, lakini taarifa iliyopo ni kwamba mchekeshaji huyo amekamatwa na jeshi la polisi nchini Kenya na yuko ndani mpaka sasa hivi tunavyoongea. Ikiwa ni ile ile hali yake ya kupiga kelele kwamba kuna vitu ambavyo havipo sawa, na tunaona amebeba makablasha safari hii na nini. So chochote ambacho kitaendelea tutakuja kukwambia hapa hapa kupitia Rick Media.